Mungu ana mpango mzuri kwa ajili yetu. Bwana tusaidie sana. Maisha yangu ninaishi kule Marekani, lakini kule sio nyumbani. Kwetu ni hapa. Amen. Ndio maana umeniona hapa, niko tayari kulala kila mahali kwa sababu najua ni nyumbani. Bwana tusaidie. Kwa hiyo ujisikie kwamba mimi sio Marekani, pamoja na kwamba naishi Marekani. Nyumbani kwetu ni hapa. Bwana asifiwe sana. Hivi ninavyoishi hapa naona wandugu zangu wengine wamejaa hapa. Wengine hata walikuwa hata hawajawahi kuniona, wamekwenda kuniona kwa sababu Mungu ana mpango sisi tuendeleze kazi hii hapa kwetu Kongo. Amen. Kwa hiyo nataka tuungane pamoja na wewe, jisikie huru ili tuwe pamoja. Na nimekuja nimeshindikizana na mke wangu ambaye atajitambulisha mwenyewe jina lake. Lakini tumeshukuru Mungu maana tumepita huko na huko. Unajua safari ni ndefu. Tunapanda ndege, tunapanda meli, tunapanda boti, alafu ni mara yake ya kwanza kupanda boti. Nilikuwa naogopa kwamba atatapika sana. Bwana tusaidie. Lakini Mungu alitusaidia. Tumepanda boti pale Kigoma hadi kufika hapa Makobola. Mawimbi yalikuwa mengi, lakini Mungu alitusaidia tumefika salama. Na tunashukuru Mungu. Mimi ni baba wa watoto wanne na tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu tunaendelea kuishi maisha ya kiroho kama vile ya kimwili. Labda atajitambulisha mwenyewe. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mara. Haleluya. Haleluya. Ya, nashukuru Mungu sana. Nafurahi tena kuwa miongoni mwenu. Nafurahi kuona nyuso ambazo nimeona baada ya mwaka mmoja. Pana wengine watoto ambao nimegusa bado wachanga. Leo nawaona wamekuwa. Nashukuru sana. Alichosema kama nilikuwa naogopa boti ni kweli. Sijawahi kutembea kwenye boti wala naiona tu hivyo kwa mbali. Tena ni mwoga wa maji.
Nukwiswema.
Lakini usiku wa kulalia safari pale Kigoma, nilikuwa kabisa najiuliza nitaenda aje kwa hiyo maji. Tena nikafika kwenye nyumba ya familia hapo hapo Kigoma. Waliponiona walikimbia kutafuta meli wakakosa. Walipokuja kusema tumekosa, kwao ilikuwa kuahirisha safari mpaka wapate meli, sababu hatujui kama huyu ataweza. Walizidi kuniumbia woga, lakini basi nilisema kama boti basi tutaenda. Hamna siku tena za kusema tuahirishe safari, sio yangu kwanza. Tunawahi safari ya mtumishi wa Mungu, hatutamuwekaweka sana. Yaani natakiwa niende. Usiku huo nikasikia neno wananionyesha kama gari. Hiyo gari ilikuwa inaandikwa, mimi Mungu ndo mlinzi wa maisha yako. Amen, amen, amen. Gari ndo nimeonyesha, mimi Mungu ndo mlinzi wa maisha yako. Nilipoiona nikajisikia kucheka usiku. Nikaamka. Nikasema kwanza Mungu ni mwema, tena Mungu ananipenda. Kwa nini nakuwa najiona kama najipenda mimi kuliko huyo Mungu? Ni kama napenda maisha yangu sana kuliko Mungu. Na Biblia inatuambia ukipenda maisha yako wewe utakuwa umeipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona ni fundisho Mungu amenipa. Nikashukuru sana. Kwa hiyo sikujisikia tena na woga. Sikujisikia kuogopa kitu. Hata ukiniambia kama boti ina matatizo fulani, nilikuwa sikubali. Nilikuwa nimetia watu moyo, wengine walitoka Tanzania hawajui kama boti ni ndani ya maji, tena ni safari ngumu. Nilikuwa nawaambia wala hamna kitu, twende tu, Mungu atatulinda. Mawimbi yalipoanza nililala, sikujua habari ya mawimbi.
Niliamshwa na kelele za watu wanapiga huko, lakini mi hata mnapiga kelele siwaangalii, sababu nilikuwa na neno. Nilikuwa nimeshakuwa na neno, sikutaka kusikia maneno ya watu. Nilikuwa na neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila umoja wetu ukitembea na neno utakuwa umetembea vizuri, lakini ukitembea na maneno utakuwa umeharibikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Huwa napenda kusema sana, napenda kuongea sana, naweza nikachukua muda wote. Tuko hapa ni kwa ajili ya mkutano, tena tumefika hapa. Nashukuru sana, nawaona wamama, wa baba, Mungu awabariki sana. Kazi hii ni kazi ya pamoja, sio kazi ya mchungaji, mama kiongozi ndio tu anapaswa aenda huko. Ni kazi ya pamoja, ni jiwe ambayo inatakiwa kila mmoja aje aweke nguvu zake, tusukume tufike hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukikaa kusikia maneno, nani amesema, nani hajasema, huyu amesema hivi na huyu amerudisha hivi, hatutafika fasi. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, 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 tupo, shoneni vinywa. Tukikalia kusema sema, alisema hivi na nikarudisha hivi, waliniambia hivi, tena tunashirikisha hapa baba. Bwana Yesu asifiwe. Na atuhurumie. Ukisikia unamshirikisha, unamvunja moyo zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ziba masikio, umsikie Mungu anataka nini kwa maisha yako, lakini usisikie mwanadamu anataka nini kwako. Hautazuia mwanadamu asiwaze venye anawaza wala aseme venye anataka, lakini utajizuia wewe kusikia vya kusikia sikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Utavunjika moyo bure, utapoteza imani yako sababu ya kusikia. Lakini Mungu anataka umusikie yeye. Mungu anataka umusikie yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani ningetembea ndani ya maji na hiyo maneno ya kusikia boti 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 boti, hata hiyo siku na mimi ningefika hapa singekuwa mtu. Sijui kama ningeweza tena kuja Baraka juu, na nimekuja Baraka tena ndani ya maji, lakini natembea na hilo neno ambalo mimi nimesikia, sikutembea na maneno ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanadamu wanavunja moyo, lakini Mungu anakutia moyo. Amen. Mungu atubariki.
Haleluya. Tusimame basi tukaribishe wageni wetu kama kawaida. Tutakuwa tunahesabu 1, 2, 3, hapo tunaendelea na kawaida yetu. Tusimame wapendwa wa Mungu. 1, 2, 3. Karibu wa ndugu, na Mungu awabariki pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo. 1, 2, 3. Hamjambo wa ndugu, na Mungu awabariki pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo. 1, 2, 3. Basi amani ya Mwenyezi Mungu itande juu yetu.
Bwana asifiwe.
Pata wageni haifai milele.
Haifai.
Sasa leo tunao wageni ndani ya nyumba, twasema karibuni kwetu.
Wasema yo yo
Hiyo ni furaha kuona jinsi Mungu alivyowatendea.
kuona yo
Hiyo ni furaha kuona jinsi Mungu alivyowatendea, alivyoondoa makwao na kuwafikisha mahali hapa, ili tutakaswe pamoja, ili tutakaswe pamoja.
kuona jinsi Mungu wetu alivyo ili iyo
Hiyo ni furaha kuona jinsi Mungu alivyowatendea.
kuona jinsi Mungu wetu iyo
Hiyo ni furaha kuona jinsi Mungu alivyowatendea, alivyowaondoa makwao na kuwafikisha mahali hapa, ili tutakaswe pamoja, ili tutakaswe pamoja.
kuona jinsi alivyo Wasema tena
Twasema tena karibu, iweni huru kwetu.
iweni huru, sema tena
Twasema tena karibu,
iweni huru
iweni huru kwetu. Kwa ajili ya rehema zake Mungu tutatakaswa. Kwa ajili ya rehema zake Mungu tutatakaswa.
Wasema tena
Twasema tena karibu, iweni huru kwetu.
iweni huru, wasema tena jamani,
Twasema tena karibu,
iweni huru
iweni huru kwetu. Kwa ajili ya rehema zake Mungu tutatakaswa.
kwa ajili
Kwa ajili ya rehema zake Mungu tutatakaswa.
ujio wenu
Ujio wenu umetupa furaha kubwa na matumaini kwa kulisimamisha kanisa Fellowship hapa nchini Kongo.
umetupa kwa kulisimamisha ujio wenu
Ujio wenu umetupa furaha kubwa na matumaini kwa kulisimamisha kanisa Fellowship hapa nchini Kongo.
umetupa kwa kulisimamisha hapa. Pastor Jerome twakuombea baraka.
Twakuombea baraka Pastor Jerome kwa imani yako, Mungu akubariki.
Pasta Mungu. Pastor Jerome twakuombea baraka kwa Mungu.
Twakuombea baraka Pastor Jerome kwa imani yako, Mungu akubariki.
Na mzee Sanja twakuombea baraka.
Twakuombea baraka Mzee Sanja kwa imani yako, Mungu akubariki.
Mzee Sanja, Mzee Sanja twakuombea baraka.
Twakuombea baraka Mzee Sanja kwa imani yako, Mungu akubariki.
Wachungaji wetu twawaombea baraka.
Twaombea baraka wachungaji wetu kwa imani yenu, Mungu awabariki.
Wachungaji wetu twawaombea baraka.
Twaombea baraka wachungaji wetu kwa imani yenu, Mungu awabariki.
Yo,
Hiyo ni furaha kuona jinsi Mungu alivyowatendea.
kuona jinsi Mungu wetu. Iyo,
Hiyo ni furaha kuona jinsi Mungu alivyowatendea, alivyowaondoa makwao na kuwafikisha mahali hapa, ili tutakaswe pamoja, ili tutakaswe pamoja.
kuona jinsi Mungu wetu alivyo. Iyo,
Hiyo ni furaha kuona jinsi Mungu alivyowatendea.
kuona jinsi Mungu iyo,
Hiyo Ni furaha kuona jinsi Mungu alivyowatendea, alivyowaondoa makwao na kuwafikisha mahali hapa, ili tutakaswe pamoja, ili tutakaswe pamoja.
Kuona jinsi alivyo ili ili